Tuendelee na Kurasa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Vituka, Waziri Athmani, amesema baadhi ya makampuni ya ujenzi yaliyopo katika mtaa huo yamekuwa yakichangia kuharibika kwa barabara za mitaa hiyo kutokana na kupitisha magari yenye uzito mkubwa. Akiongea na Kurasa hii leo, mwenyekiti huyo amesema makampuni hayo yalipaswa kusaidia katika ukarabati wa barabara za mitaa hiyo, lakini hayafanyi hivyo na badala yake magari yao yamekuwa chanzo cha kuharibu barabara hizo.
Kimsingi sisi tunalalamikia hii kampuni ya Wachina ambayo inafanya ukarabati wa hizi barabara, inatengeneza hizi barabara zetu. Iliwahi kutengeneza hizi barabara za DMDP. Kimsingi ya mabwana, sasa hivi hizi barabara ambako ndio yanapita magari yao kuliko kuwa na yadi yao, kumekuwa na mashimo makubwa, wanapitisha magari makubwa, lakini si wastaarabu, kwa sababu mi naamini mtu anayepewa tenda ya kutengeneza barabara anapofika sehemu anakopitisha magari yake anatakiwa akarabati hizi barabara, lakini kila tunapowafuata kuomba watusaidie angalau kufukia mashimo haya, kuweka vifusi, huwa hawahitaji kufanya hivyo vitu. Matokeo yake anajitokeza tu mwananchi mmoja au wananchi wawili, kulingana na mapenzi yao, wanaamua kutusaidia kujaza hichi kifusi. Tunamshukuru tumepata mdau mmoja ametufukia shimo moja pale karibu vifusi 10, na hapa napo anatusaidia kuweza kujaza haya mashimo makubwa ili wananchi kidogo waweze kupita vizuri.
Naishauri kampuni inayohusika na ujenzi wa barabara iweze kuja kujenga mazingira kama haya, na serikali kiujumla iweze kuungana nao kwa ajili ya kujenga barabara ili wananchi waweze kupita kwa usalama zaidi.